Karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy, karibuni tena. Nawaalika kwa YouTube yangu, muendelee kusubscribe, kushare, kulike. Kitu ya kwanza mnafinya hapo kakengele, mnafinya kabisa like. Tuko road to 60,000. Imebaki tu kidogo. Siku hizi channel yangu subscriber inapanda na nimewaambia content. DC anajua niko na content ile moto moto, mambo mbaya mzuri sana. Zaidi ya hayo, endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Najua saa hii watu wanawatch. Nimetoa video nikitoa maswali ya watoto. Video yangu last ilikuwa juu maswali juu ya watoto, venye watoto walikuwa wanajua Bible nini, mpaka mtu mwingine aseme inabidi yeye arudi shule juu watoto wameshangaa na watoto na Biblia. Ndio, asante. Na kuna mtu hapa fulani, watu wakiniataki wanavamia sana, sijui namjua, lakini siwezi mention. Kuna mtu hapa comment section hapendi watu waniattack, ananipenda, ananipenda sana. Sasa guys, sisi tuko wazima, tunashukuru Mungu. Ni homa tu kidogo, lakini homa hiyo itaisha tu, ni normal. Na watoto wanakohoa. Sasa leo unajua venye wako, sitaki wajafanya shule nini leo. Yaani unawapea tu at least waangalie mambo na sciences kwa simu nini wakikaa. Juu unajua akili yao sasa, unajua venye kwanza Cindy venye ako na homa anasema anasikia kichwa nini. Sasa huwezi taka waende shule kuwachokora, wacha tu mwili itulie. Mimi nimeamka, nimefanya shughuli yangu ya kawaida, nimemaliza asubuhi kwa dog, nimemaliza huku, nimemaliza. Wamekula breakfast hapa saa hii ni 8. Nikaamua acha nitolee watu ha content kidogo. Anyway, sisi tuko poa tu hivyo hivyo hivyo. Baba Jimmy ameamka asubuhi, ameenda kazi, alafu mimi naye nilikuwa mgonjwa juzi kidogo, lakini saa hii niko sawa. Nafikiri tu ni vioma, sijui ni climate. Unajua saa hii weather venye ilikuja hiyo snow na hiyo snow imemelt imeisha, huwezi jua hiyo hewa ama nini pia ina affect kitu fulani nini. Inafikanga tena season ya spring, tena homa inakuja inashika watu kabisa. Na unajua hiyo homa ilianzia kwa kina Baba Jimmy sasa familia, alafu sasa imekuja tena imeingia kwa hawa. Kwanza ilianzia sijui kwa ndugu ya Baba Jimmy na bibi yake, alafu ikakuja sasa kwa watoto wao tena hawa pia. So ni hivyo sasa imeshika. Mimi unajua homa kunishika si rahisi. Homa hata sijui tangu nikuja hapa US ni mara moja ama mbili inakuja, lakini inaisha, inakuja. Kuna tu siku imai nishika tu ile ya ukweli, nafikiri mara moja. Mimi homa kwangu rahisi, labda nigonjeke tu kitu ingine kando na homa, lakini mambo iko sawa. Sasa unajua kahoma kama mtoto, shida mtoto akipata homa unapata kanakuja na manini ndani, inakuja unapata kajoto kanakuja kidogo, unapata yani kamwili. Unajua sisi watu wakubwa tunaweza nini pigana na hiyo magonjwa kidogo, tunaweza jikaza, lakini watoto unajua ni ngumu. Sasa sisi sometime tunachunga hako. Alafu sasa mimi nilikuwa nataka kuambia watu asanteni sana kwa kunisupport, mnanisupport sana, endelea kunisupport, video zinakuja. Kuna mwenye anauliza mavideo za wedding ya dada ya Baba Jimmy. Hiyo video, unajua hiyo video watu wakiwatch mtajienjoy sana. Hiyo video ni mzuri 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 ya ajabu, lakini shida unajua Baba Jimmy ametoka kila siku kazi, anafika saa 10, anatoka saa 12, anarudi saa 10, karibu saa 10:30. So akiingia hivyo atafika aoge, akae kidogo, anataka kufanya nini, inafaa edit video tena. Siku ingine jana alijaribu akaedit kidogo juu sasa unajua time anataka, hata alikuwa anafikiria jana angemaliza, leo angepost sasa, lakini shida ako na kazi mingi, si media, si vitu tu mingi ya maisha tu hivyo hivyo, si kazi ya kawaida ya kila siku. Unajua watu wengi wanauliza ati sisi tunaishi tu kwa media, tunategemea mu media.
Kama ni media hata tungekuwa tunaendelea vile tunaendelea hivi. Media tuseme inatusaidia hata inaweza tu, tuseme media inaweza tusaidia pia kwa mwani maisha tu ya kawaida ya mwezi nini, lakini unajua kifanya kimaendeleo ama kuenda hatua ingine ni ngumu. Inaweza kusaidia na hapa inatusaidia, siwezi sema itusaidii, inatusaidia sana, lakini sasa unajua ukitaka kuendelea ama ufanye kitu fulani, hata kama wewe umefungua unafanya kazi na umefungua umefanya kazi peke yake, ukifanya kazi peke yake, mapato yenye unapata hiyo utapata end month, umeshanunua hii, umeshafanya hii mambo sawa. Sasa ukipata hiyo pesa unapata mwezi ikiisha, unanunua hii, nunua hii, hiyo pesa imeenda. Sasa inafaa at least ukuwe na kamali kama kabiashara kidogo kenye at least hata ukitumia hii pesa hiyo ingine at least iko kale kengine kenye unaweza save kiasi kama ka biashara ka kitu gani, yani tu yenye inaweza kukusaidia pia uendelee kimaisha. Bure tu ukingoja tu watu wacha ningoje, kama unapata 20K per month, tuseme kama uko Kenya unafanya kazi unapata 20,000 kwa mwezi, au unasema tu hii sasa mwezi ikifika umeenda ha shopping imeisha hivyo, kishajipangia ama ka school fees nini, sasa inaisha hivyo. Sasa inafaa ukuwe na akili pia, unafungua ka kitu fulani kenye kanaweza pia kuwa kana support hizi vitu kidogo kidogo, ndio hata hiyo ikikuja unafanya nini? Hiyo sio mzuri Cindy, usipandie Jimmy, ndio at least hata kakikuja kana support mahali pengine. Anyway, bure tungekuwa tuna unajua, hata saa zingine kuna mtu kwanza hata niliuliza ati na mnaenda kazi, kuna mwingine akaniambia ati yeye anafikiri tu sisi tunategemea media peke yake, nafikiri hiyo ndio kila kitu hapo kwetu. Guys, hapa US huwezi hiyo, imagine hiyo huwezi hiyo, lazima ujitume utafute.
I don't want my other leg.
Sawa, iko sawa. Hasa lazima ujitume pia, huwezi tegemea mahali moja, lazima utafute njia ingine pia. Sasa ni hivyo, sasa kila siku ametoka jioni, kama tuseme kama ni content, akitoka kazi afikirie content fulani, ama tukienda mahali hiyo siku jioni baada ya kazi tutafanya content. Alafu either Jumamosi, Saturday anaweza pia fanya hiyo, ama siku yenye yako off ama waendi kazi anaweza pia fanya hiyo content. Sasa anaweza kuwa tunazo kwa simu akiedit, anaweza rudi jioni aedit apost. Matai mwingine hata unapata kama iko kwa simu. Imagine kama wanaenda kazi mahali pa 20 minutes inabidi aedit kwa simu akienda kazi. Hasa akirudi jioni, alafu atumie rafiki yake mwenye anamsaidianga subtitle amtumie, alafu sasa akirudi ndio kesho yake akimtumia tena hiyo tena ni ya post. Sasa unaona watu wanauliza hii video ya wedding, na hiyo unajua ataki, unajua anataka watu wa enjoy hiyo video, juu hiyo video ni mzuri sana. Sasa hiyo hata ingekuwa ameshamaliza, ingekuwa ni hizi simbo simbo huwa ana edit akipost hiyo, ingekuwa hata aliweka kwa simu akiedit. Lakini hii inahitaji lazima akae tu chini kwa kompyuta ndio afanye nini, ndio edit, ndio apost. Juu hiyo video ni fun. Watu mtajienjoy, hiyo video ni mambo mbaya. Inakuja. Hata mimi mwenyewe nangoja tu kuwatch. Juu unajua mimi tulikuwa tu hapo tukiona, ndio tuliona. Lakini unaona saa zingine unaweza pata video yenye umekuwa hapo hata mkifanya content, lakini tena ukiwatch inakuanga fun zaidi. Hata unapata video zetu zingine ukiwatch unafurahia na hata kama umekuwa ndani. So ni mtapenda hiyo video sana. Acha mungoje atoe. Ni hivi tu soon. Mungu akipenda, kama si this week. Shida unajua Sunday huwa post. Tuseme kama Saturday jioni huwa post. Juu Saturday inaamkia Sunday ya post hiyo. Sasa tuseme asipokuja leo amalize, akimaliza leo anaweza post Friday. Na asipomaliza leo akifanya Friday anaweza post Monday hadi Monday. Lakini watu wamesumbua. Imagine hata TikTok ukienda ameposti video yoyote, ukienda comments unapata tu video ya harusi, video ya harusi, video ya harusi iko wapi? Ukienda wapi? Ukikuja tukiposti Facebook kitu yoyote, picha ya harusi iko wapi? Akiposti YouTube, picha ya wedding tunangoja.
Hiyo mtawatch, hiyo video ni mambo mbaya. Mtawatch, mtafurahia sana hiyo inakuja. Tena mwingine anafanya harusi tena mwezi wa 4. Acha tuone kama yeye atakubali afanye video. Mungu akipenda tujui. Acha kwanza tuone hiyo kwanza, nisiseme juu sijui. Acha tuone Mungu akipenda, akipata pia hiyo naye wasichana wanaoleka. Wasichana wanapata mabwana, wewe wacha tu uone. Anyway, wacha watu wapate ndoa. Ndoa bora ualike Mungu, uweke Mungu mbele kwanza kila kitu. Nafurahi kuingia, lakini bora usipoalika Mungu kwanza. Sahii ndoa za sahii lazima uweke Mungu, si kama za kitambo yenye wazazi walikuwa nafanya nini? Acha wapigie story. Mimi mama yangu alimbuku akiwa mdogo mapema sana, akalipa ng'ombe mapema sana, akabuku yeye. Sasa walimbuku mapema sana hadi turn off mweke. Unasikia? Off. Sawa basi. Yeye walimbuku mapema sana akiwa mdogo, wakalipia mahari, wakalipia kila kitu, akaenda. Sasa wa saa hii unaona hata unashika mtoto, ati mtoto aliruka na mtu, wanashika mtu wanatupa ndani, mtoto wa shule. Siku hizi hata wafuate sana. Siku hizi unajua wasichana mpiu bora mlango ameruka fence, amefanya nini, sure ameenda, bora yeye amepata mtu ameenda. Upate mtu anatafuta, hata siku hizi unapata wazazi wakiona msichana ametoroka ameenda, hawana wasiwasi, hata huwezi jua alikufa penye alienda ama ako salama, unajua tu labda huyo amekuwa na mtu ameenda. Utapata mwingine anakuja hata na ameshazaa miaka 2, naonyeshana mtoto. Siku hizi dunia imechange, mambo siku hizi ni Mungu tu, kila kitu imechange. Lakini siku hizi kama watu nao wanaenda wakiogopa ndoa, lakini kuhanya naye ni mbaya. Shida sasa watu wanaogopa na wanaruka. Sasa hiyo ndio mbaya pia, hiyo naye ni mbaya. Tusiruke ruke kwa ndoa, sio mzuri. Lakini unajua mimi nilifurahi. Unajua watu wanaona ati ulioleka mapema, rudi shule. Na unaweza pata mtu mwenye anakupea advice ya kwake imemshinda. Nimeona wengi wamenipea advice. Wengi wenye wananipea advice ndio maisha yao wengi, mostly wengi. Wengi wengi, hata wengine mwashuhudia kwa macho. Unajua sasa zingine wanasema ona, usione boriti, unaona nini yenye iko kwa jicho lako na hujaona na hujajiona we mwenyewe. Sasa badala uombe Mungu hata we naye Mungu akusaidie maisha yako na akubadilishie maisha yako, unaangalianga tu ya mwingine. Ati sasa sijui anataka kwa sababu unaishi maisha simbo ama sijui maisha gani, sijui na yeye unajua si hata yako hiyo kiwango yenye uko ama hajafika hiyo level hujafika, lakini kwa kuhukumu na anasimamanga number 1. So watu kama hao unashindwa, kama mwingine anaweza kutusi na anakuja anakuambia sasa nitafutie mtu sijui nini. So saa zingine unaangalianga watu, ndio nakwambia mimi huwa sisikii mbaya na comments za watu. Juu time mwingine unafika mahali unaangalia mtu, unaangalia na maisha yake, unasema kweli si kupenda kwake, huwezi jua kwa nini, nini inafanya aongee hivyo, nini anafikiria. Juu unajua mimi si ndio sisi watu fight na mambo na comment section, shughuliki na watu mambo na comment section. Wewe tupiganie tu. Ilifika time nilianza kujibu, ilikuwa TikTok. Nilianza kujibu kidogo kidogo na nilisikia vibaya. Nilikuwa nasikia vibaya hata ilifanya nitoke TikTok ukauza Mungu nini. Sasa ikabidi nataka nini nataka. Sasa hii kuanga mzuri, hiyo nayo sio mzuri, si kupenda. Sasa nikawacha kabisa. Hata sasa nikiona mtu ameniambia kitu ama Facebook ama nini, nikikuwa tu naenda kutype tu hivi. Naweza andika tu, hata sijaandika kitu mbaya ama namuuliza tu kwa nini ni, najikuta nimesha delete tena yote. Ama ukisema kitu afadhali niweke tu emoji ya kucheka na niwache. Bora hii vita si yetu. Utashinda ukifight na mtu ukiongea na yeye haujui. Unaweza kuambia mtu anaweza kuambia enda vaa, enda fanya nini, lakini unajua saa zingine unajiangalia unasema hata heri mimi venye navaa hivyo kiushamba, hata heri mimi venye niko. Mimi napenda venye navaanga. Napenda venye niko sana, nashukuru Mungu kwa hiyo. So watu nakwambia vitu ingine Watu unaachana tu na hawajuingi kitu wanasema, ndio ujue hiyo watu wajuangi kitu yenye wanasema hata kidogo, huwa hawajui kitu wanasema, ndio ujue. Mtu anaweza andika kwanza, mostly siku hizi unapata tu mtu, unaweza pata mtu ameandika tu comments tena, mostly nakuanga mtu wakipata comments ni mzuri mingi, wote wanaweza changia, lakini ukiona tu comments zimeanza kuwa mbaya, hata mwenye alikuwa anaenda kuandika mbaya mzuri itabidi aandike tu juu ameona wengine ama aseme kitu. Sasa sisi tumezoea na hiyo. So, nimeona wengi, nimeshuhudia, kuna wenye wananitusi, kuna wenye nimekutana nao face to face hivi, mpaka wengine wanashtuka ni wewe kweli hivyo tu. Wengine wananiita majina mbaya mbaya, mzee, sijui nini nini. Huko nyuma venye nilikuanga nimejaa mwili, siku hizi wananiita ako sweet 16. Walikuwa wananiita vibaya, majina mbaya mbaya, sijui mwili venye ni kubwa ama nini nini. Sikuwa nasikia vibaya, lakini mi mwenyewe tangu kitambo, hata kama bado sijajulikana media, wakati nilinona sikukuwa nafurahia mwili yangu. Juu unajua mwili kubwa sio mzuri, kitu ya kwanza sio healthy. Kitu ya kwanza wakikuita mzee, kitu ya kwanza nakumbuka miaka yangu. Mimi najua miaka yangu sio hiyo age hata ya uzee hiyo yenye wananiita. Hata nikiwa mzee, as long as niko happy, niko na furaha, huwa sijali. Watu wengi wachache lakini hawajawahi niitako vibaya, kunitusi matusi, sura nini, mavazi tu ndio wananitusingi sana. Hata mzee kama ni tuseme ni wachache, ni wachache, sio wengi. Hasa siku hizi wananiitako ka sweet 16 venye nimepunguza mwili. Na kila mtu agesi miaka yangu hapo hivyo inaweza kuwa ngapi saa hii? Inaweza kuwa ngapi? Nafikiri watu wengi wanajua. Sasa hivyo ndio nawaambia watu watakuchongoa. Huyo mwenye alikutana tu na yeye huyo akasema we ni wewe wa ukweli kweli. Wewe ndio unaonekananga media na unakaa kadogo. Ilikuwa sijui ilikuwa wapi, ilikuwa kwa soko mahali tulienda na dadangu. Akasema ni wewe kweli, mbona unakaa kadogo hivi na unaonekana. Imagine kila mahali tulikanyaga, kila mahali tukiwa na Baba Jimmy, tukiwa na dada yangu, nikienda wapi, bora tu mwenye aliniona, unakaa mdogo, unakaa mdogo, mtu tu yoyote bora, kumbe unakaanga hivi mdogo, kumbe unakaanga hivi mdogo. Nashangaa kwani media nakaa aje mkubwa? Kwani kamera nakaanga aje na tena tunakaa cute? Nikafurahi. Kumbe unajua ukitaka kuona mtu anakaa vibaya ukiona personal ndio utajua, lakini kwa kamera hii sasa, na kamera unajua watu wengi wanatumia filter, na sasa mimi nakujanga tu hiyo natural, huwa siadi kitu yote. Ndio nimewambia sasa hivi nimekuja tu simu yangu hivi kuponyeza hivyo nikaponyeza. Unajua watu wengine wana set filter nini, so mimi nimekuja tu hivyo nikafinya tu hivyo venye niweka tu simu kurekodi. Unaona venye unakuanga tu una record ama unachukua video hivyo, nafinya tu, nafungua tu kamera na nafinya video direct hivyo, na nakaa chini naanza kuongea, hakuna kitu ingine na add na post hivyo, wasitumii kitu ingine hivyo tu venye unaniona tu hivyo ndio venye niko. Sasa kama nakaa hivi kwa kamera na mtu akutana na mimi bala kwa kamera, hata kwa kamera bado kuna wenye wananiambia nakaa vizuri. Sasa na nikienda kwa personal watu wengi wanashangaa. Sasa nasema oh, kumbe mimi ni more cute. Lakini kando na hiyo, watu mko na maneno wako na vituko, lakini unashukuru Mungu kwa kila kitu. As long as watu wengine huwajui, hata wangewahi kukujua. Sasa sasa ndio na meet watu. Mimi imebidi hata watu wengine naangalia na kumbuka, na huyu si niliona aliandika kitu comment section hivi, niliona nini? Acha niende niangalie. Unaangalia tu ni mtu same same. Huyo unakutana na yeye. Unajua time nyingine unaweza kutana na mtu, ukikutana na yeye personal sio yeye. Sasa mimi wakikutana personal, nataka si ndio? Wanasema wacha kutembea kwako na kunini nini yako ionyeshe wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa wakati mimi nakutana na watu, si mimi wa media, nakuwa kitu ingine tofauti. Wakati nakutana na watu, watu wananishtuka. Alafu wakati nakuwa media nakaa different. Unajua media mimi naongea mingi, alafu tena media nakaanga niko na sijui ni kwa sababu na content nifanye watu wasiboeke na video, lakini nikiwa kwa watu mimi Labda ni watu nimezoea kama in-law wangu nini hivyo na sister zangu, tutaongea tukicheka tu nini, lakini kwa mostly kwa watu nakuanga shy sana, naweza nyamaza sana. Sasa ndio nawaambia mimi, ukiona mtu kwa media unaweza shangaa, uone huyu ni mrembo, amerembeka, ameona. Unajua filter mostly inatudanganya, alafu ukienda personal sio yeye wa kawaida. Sasa mimi nafurahi at least nikienda personal wananiona mimi ni different, wasione tu mimi kwa media venye na act ama na behave. Hata siku hizi nimeanza kupunguza mambo na kubehave vibaya sana, kufanya tu kitu yoyote. Mostly nilikuwa nafanya TikTok, so najaribu kuavoid vitu mingi sana. Unajua media either inaweza kukufanya nini, kukuinua, inaweza fanya yani uingie kwa vitu yani yenye ifai, yani ufike kiwango utumie hiyo content uanze kutumia ujinga. Unaona wengine hata title vitu nini yani wanatumia, wanafika time wanaanza kuandika vitu ya uongo. Hata mtu hata anaweza fanya video, anafanya video na anaweka kitu ndio watu wafanye ni waponyeze hiyo video. So hiyo ikwange mzuri. Hata mimi nilikuwa nimeanza kidogo, kuna video mbili nimewahi fanya, sio siku sikusema tu direct, siku nini, sikudanganya sana, lakini nilijaribu kuweka kachumvi kidogo ndio watu waponyeze, na ikukuwa mzuri, na ilikuwa mwaka hata sikumbuki, ilikuwa kitambo. Sasa hii kwangi mzuri. Sasa mimi naweka tu, bora tu uweke tu hivyo, mtu akitaka kuwatch awatch, Mungu akileta views waponyeze, wa like, wa share pia hivyo kwa sawa. Lakini uongo sio mzuri, ni mbaya sana. Acha tukue tu sisi hivyo, tukuje tu vienyeji wa Yesu, tukae tu vienyeji hivyo wa cute wa Mungu. Unajua Mungu anatupenda. Unajua Mungu anakuanga na sababu aumbe huyu akae hivi, huyu akae hivi, huyu akae hivi. Unaweza pata familia fulani. Mimi unajua nimewahi familia fulani, mama ni dark kabisa, bwana ni dark kabisa, lakini unaweza pata wamezaa mtoto light skin, ushangae kwani ni nini? Pata watu wengine wanazaa watoto light skin na ni dark, hata unashangaa na hiyo. Lakini ndio nawaambia watu mbaki tu hivyo, hata tukiwaona face to face mkuwe tu hivyo, na msitusi mtu mkiona mtandao, mnaweza kukutana na yeye mkaaibika. Wanasema ati mupoke, saa zingine unajua kupokea wageni, ati mwingine alikataa kupokea, ati saa zingine tunapokea malaika kwa kutokujua. Sasa unaweza niona hivi mimi tofauti, ukikutana na mimi unakaa angel. Sasa ndio nawaambia wacha tu tukae tu hivyo natural. Sikujua watu wako amini kama ni mimi, watu wengi wa ajabu, hata nilishangaa we. Au wengine hata walifikiri sisi ni dongo, yaani venye wanatuona media tuna act, tuna behave. Unajua sina Baba Jimmy, unaweza fikiria tu kitu yoyote in the name of content. Tufanye hii, tukifanya hii, tukifanya hii, tufanyie watu. So siku hizi hata umeona channel ya Baba Jimmy, siku hizi hatufanyi ile madoido yenye tulikuwa tumekuja tu mpaka tukaingia ndani. Siku hizi tumeacha hiyo vitu, tumeanza yani kukua at least watu tumegrow kiakili. Unajua tukionyesha saa zingine tabia zingine sio mzuri kuonyesha onyesha tu media. Sasa unachunga in the name of content sio mzuri. Nafaa tuchunge, unafika kiwango ile unaongea tu bora huko tu unasema tu kitu ati kuchekesha watu. TikTok naye hivyo hivyo, tukatoka hivyo, sio mzuri. Sasa tunataka watu tukisimama, hata tunataka watoto wetu wakiwa wakubwa wakiwatch hiyo video waone mama yangu na baba yangu at least wanakaa kwa watu wamegrow. Sasa nafikiri ni hivyo tu, nilikuwa nataka kuwapigia story, kuongea na mimi na nyinyi kidogo. Mimi nawapenda sana. Niliwaambia mnipee idea ya content. Niko na content mingi zinakuja. Aje jana nilikuwa na clean nyumba yetu mpya hiyo yenye tunajenga. Nikasema nifanye content nikiclean. Ndio hiyo. Unajua hiyo video ingekuwa mzuri ingeenda. Nikasema tu come clean with me nini ya our new house. Ningeweka hiyo video ingeenda, ingekuwa mzuri sana, watu wangejienjoy nikiclean. Lakini sasa saa zingine nakuwa na ma content mingi, lakini time ya kuchukua nawaza kuedit kufanya nini. Sasa kama ya kukaa ni rahisi, unakaa unamaliza. Imagine mimi nikikaa hivi nimalize ni post, hivyo ndio imeisha. Sasa lakini hiyo ingine una edit, labda uliacha kamera wapi, mara sijui nini, so mahali pengine ikuchukua, sasa inabidi ukatekate. Sasa saa zingine na sinanga hiyo time Ningekuwa napata shida, unajua kusema atupee mtu akueditia, at least subtitle itakuwa umesha edit unapeana tu. Kupea mtu akueditie video, unaweza mesi umahali pengine ulikasirika kidogo na watoto nini, na unajua siku hizi watu kuwa trust ni ngumu. Unaweza jikuta huko TikTok una trend kutrend. Mama Jimmy alikuwa na hasira. Wewe nani? Unajua saa zingine wazazi saa zingine unaweza kufa tu moyo haraka na mtoto. Wewe acha hiyo shauti kidogo, alafu mtu ndio huyo eh. Hey, hakuna mtu perfect duniani. Kuna kitu kidogo inaweza mess kidogo iende vile uendi na usikie vibaya. So inafaa wewe mwenyewe inabidi tu ushughulike. Unachukua video zaidi ya 1 hour and a half minutes, unakaa chini zaidi karibu ya 2 hours ukitafuta tena usikilize yote ukikata, usikilize ukikata, tena ukuje urudie kama ulifanya vizuri ndio uende upost. Sasa inabidi ni ngumu kwangu, na unajua sasa ndio nawaambia Baba Jimmy anaweza kaa hapo 3 hours akiedit video amalize. Alafu sasa mimi unajua niko na watoto, niko na nyumba, niko na nini, niko na nini. So kwangu ni ngumu. Anyway, mimi nawapenda sana. Bye.